Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Supa Media. Tumepata taarifa mbaya kweli kweli, ambapo katika ukurasa wa mtandao wa X wa Jamii Forums wameandika hivi: Tanzia, msanii mkongwe wa vichekesho nchini Tanzania Yusufu Kaimu maarufu kwa jina la Pembe amefariki dunia mchana wa leo Oktoba 20 mwaka 2024 jijini Dar es Salaam. Taarifa iliyotolewa na msanii wa filamu Vincent Kigosi Ray imesema taratibu za msiba zitatolewa baadaye. Mwisho wa kunukuu. Hii ni taarifa mbaya kweli kweli. Ikumbukwe huyu ni moja ya mwigizaji mashuhuri na maarufu pamoja na mkongwe zaidi nchini Tanzania, hasa katika sanaa ya ucheshi. Hakika bado haijajulikana sababu ya kifo chake, lakini hiyo ndiyo taarifa ambayo imeweza kuwasilishwa na Vincent Kigosi Ray. Pembe ni moja ya mwigizaji ambaye alifanya vizuri sana alipokuwa akiigiza na marehemu King Majuto, lakini pia Pembe alikuwa akifanya vizuri sana alipokuwa akiigiza na Senga. Hakika filamu zao zilipendwa. Pembe alikuwa akiigiza na Kingwendu na wengine wengi. Hakika filamu zao zilipendwa na watu wengi, hasa combination ya Pembe pamoja na Senga. Ni wakati mgumu alionao hivi sasa Senga, kwa sababu rafiki yake mkubwa amefariki dunia, huku Chamno bado watu hawajakisema alikuwa akiumwa nini ama nini hasa ambacho kimemsibu. Mtazamaji wa Bongo Supa Media, hii ni taarifa yenye majonzi kweli kweli kwa wapenzi wengi wa filamu kutoka hapa nchini Tanzania, hasa kwa wapenzi wa filamu za ucheshi ama comedy. Hakika ni taarifa ambayo inasikitisha mtazamaji. Wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na msiba wa mzee wetu huyu, mtu mashuhuri kweli kweli kutoka hapa nchini Tanzania? Lakini pia Senga, moja ya rafiki yake mkubwa hivi sasa, sijui atakuwa katika hali gani. Inaumiza kweli kweli. Mtazamaji wa Bongo Supa Media, unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comments, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii.